Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Julai 26 mwaka 2023. Somo la leo linasema Mjumbe wa Agano Jipya. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, nasema asante kwa ajili ya wasaa huu mzuri. Neema yako iwe pamoja nasi tunapoenda kujifunza neno lako, na uwe pamoja nasi wakati wote katika jina la Yesu Kristo, amina. Mjumbe wa Agano Jipya. Hili ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha waraka kwa Waebrania sura ile ya 9 na ile aya ya 11. Neno la Mungu linasema, lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayo kuwapo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu. Huduma ya kafara iliyomtambulisha Kristo ilipita, lakini macho ya wanaume na wanawake walielekezwa kwa kafara halisi kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Ukuhani wa kidunia ulikoma, lakini tunamwangalia Yesu, mjumbe wa Agano Jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Njia ya kupaingia patakatifu ilikuwa haijadhihirishwa bado hapo hema ya kwanza ilipokuwa ingali ikisimama. Lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Waebrania sura ya 12 ile aya ya 24 na Waebrania 9 aya ya 8 hadi ya 12. Naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Waraka kwa Waebrania sura ya 7 na ile aya 25. Ingawa huduma ilipaswa kuondolewa duniani na kupelekwa katika hekalu la mbinguni, ingawa hema takatifu na kuhani wetu mkuu wasingeonekana kwa macho ya kibinadamu, hata hivyo wanafunzi ilipasa wasipate hasara kwa jambo lolote. Wasingeona kukatika kwa mawasiliano yao, na hakuna kupungua nguvu kwa sababu ya kutokuwepo kwa Mwokozi. Wakati Yesu huhudumu katika patakatifu pa juu, bado yeye kwa njia ya Roho wake ni mhudumu wa kanisa duniani. Ameondolewa kutoka katika macho ya kimwili, lakini ahadi yake ya kutengana inatimizwa. Tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 28 na ile aya ya 20. Wakati anakasimu mamlaka kwa wahudumu dhaifu, uwepo wake unaotiwa nguvu bado upo ndani ya kanisa lake. Basi iwapo tunaye kuhani mkuu Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote, bila kufanya dhambi. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Waibrania sura ile ya 4 aya 14 hadi ya 16. Katika tafakari zaidi, mwandishi anasema, ni nguvu binafsi gani ambayo Yesu anaitoa leo katika vita yangu dhidi ya dhambi kama mjumbe wa Agano Jipya? Mpendwa ambaye umekuwa ukifuatilia masomo haya Kesha la Asubuhi, na kwa nukta hiyo ndio mwisho wa kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.